Endelea kuchukua nafasi. Endelea kuja, endelea kuja, vuta hatua, vuta hatua, usiache nafasi kubwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mahafali ya 16 yanafikisha Chuo cha Ufundi Arusha katika hatua nyingine muhimu ya maendeleo tangu tulipoachana katika tukio kama hili mwaka jana, mwaka 2023. Na kwa kipindi cha mwaka mmoja, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna kazi kubwa ambayo imefanyika katika Chuo cha Ufundi Arusha, na kazi kubwa moja hapo unaiona mbele yako. Hawa vijana mwaka jana walikuwa level 5 na wengine walikuwa mwaka wa level 7. Lakini sasa hivi tunavyoona, Mheshimiwa mgeni rasmi, wameiva na wako tayari kabisa kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Wana ujuzi wa hali ya juu sana na ni waadilifu, na vile vile ni vijana ambao wana sura nzuri wote. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, hilo ni mafanikio moja kubwa ambayo tunajivunia nalo. Lakini lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni kampasi yetu ya tunaita ni kampasi kuu, na nafikiri hata wazazi watambue hilo. Tumejenga kampasi mpya nzuri sana iliyopo kule Kikuletwa, yani wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro, na tarehe 4 Julai mwaka 2024 Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ambaye ni waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia aliweka jiwe la msingi, na kampasi hii iko tayari kwa ajili ya matumizi. Na hii kampasi kazi yake kubwa itakuwa ni kuandaa vijana si tu wa Tanzania bali kutoka kote East Africa kwa maeneo ya nishati jadilifu. Na vile vile mgeni rasmi, tumekamilisha ujenzi wa hospitali ya Chuo cha Ufundi Arusha. Hii ni project ambayo tulianza kwa muda mrefu kidogo kama miaka mitatu iliyopita, na sasa tumeshafikia hatua nzuri. Bahati mbaya hapo ulipo mgeni rasmi huwezi kuiona ilipo, imezuiwa na hili jengo zuri la mbele yako, lakini hospitali iko tayari na tumeshapiga hatua kununua vifaa tiba ambapo tunategemea kwamba mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza vifaa vimepatikana, na tunatarajia mwezi wa pili au wa tatu hospitali itaanza kutoa huduma. Itakuwa inatoa huduma kwa ajili ya wafanyakazi, wanafunzi na pamoja na jumuiya wote ya Arusha na wageni wote wakuja Arusha watakuwa wanapata huduma nzuri ya kisasa katika hospitali. Lakini nia hasa kwenye hospitali vile vile ni katika kuboresha mafunzo ya wanafunzi wetu wanaosoma programu ya uhandisi na vifaa tiba. Lakini tunapozungumzia uhandisi na vifaa tiba ikamiliki bila kujumuisha na section nyingine ambazo tunafundisha hapa chuoni. Na hospitali hii itatoa huduma nyingi sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, itatoa huduma ya uchunguzi wa afya, huduma mama na mtoto, magonjwa ya macho, mfumo wa pua, koo na masikio, meno, magonjwa ya ndani, huduma za upasuaji, huduma ya utoaji dawa na vifaa tiba katika eneo hilo. Kwa hiyo nawakaribisha umma wote kwamba ikifika mwezi wa tatu please njoo upate huduma nzuri sana, na vijana wetu wakiwa pale kwa heshima, vifaa tunavitumia ni vya kisasa na ni maridadi.
Bila shaka mnatambua hazina kubwa ya elimu mliyoipata katika chuo hiki kizuri kabisa kwa taifa letu na kwa Afrika kwa ujumla wake. Ili kuweza kuitumia kwa ufanisi elimu mliyoipata, hamna budi kuwa waadilifu kwa maana ya kuwa na integrity, wazalendo kwa maana ya kuwa patriotic, wachapakazi na mheshimu dhamana mtakayopewa siku ya leo. Ni wajibu wenu kutumia taaluma zenu kutoa huduma kwa jamii kwa bidii na haki. Vile vile, wahitimu mnatakiwa kuwa makini katika utendaji na utumiaji wa ujuzi na taaluma zenu. Naomba kuwaasa hapa kwamba ujuzi na taaluma zenu mlizozipata mahali hapa mzitumie kwa kuinufaisha jamii na sio kuiumiza jamii. Naomba kuunderline hapo. Nafahamu kwamba ujuzi mlioupata mnaweza mkautumia vizuri mkanufaisha jamii, lakini pia mnaweza mkautumia vibaya mkaumiza jamii, kwa sababu nyie mna ujuzi, mnafahamu namna ya kutumia teknolojia kuliko Watanzania walio wengi. Kwa hiyo mkiitumia vibaya mtaiumiza jamii. Lakini kwa jinsi ambavyo ninawaona sura zenu zinaonyesha uadilifu, sitegemei mtumie elimu yenu kwa kuiumiza jamii. Naomba niseme kwamba mahafali haya yawe chachu kwenu wahitimu Pamoja na wanafunzi wanaoendelea na masomo hapa chuoni katika kutumia taaluma zenu kutatua changamoto zinazowakabili nyie wenyewe na changamoto zinazolikabili taifa letu kwa ujumla wake. Naomba changamoto hizo mzigeuze kuwa fursa ya ajira na fursa ya kujiletea maendeleo. Kwa hiyo umma unanisikiliza sasa, na naomba kurudia kuitangazia umma kwamba chuo chetu cha ufundi Arusha ni chuo mahiri, kimetoa wahitimu mahiri. Njooni mwachukue waje kutatua changamoto zenu katika shughuli za kiuchumi. Ningetegemea makofi hapo.
Makofi mengi mengi, makofi mengi mengi kwa tunu hiyo.
Ndugu mwenyekiti wa bodi pamoja na washiriki mlioko mahali hapa, naomba niseme ya kwamba Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na taifa kwa ujumla tunatambua mchango mkubwa unaotolewa na Chuo cha Ufundi Arusha, yaani ATC, katika ujenzi na ukarabati wa miradi mbalimbali ya serikali hapa nchini, na kubwa zaidi ni kuzalisha wataalamu katika ngazi ya ufundi stadi, astashahada kama nilivyosema awali, stashahada na shahada. Wizara yetu ya Elimu imefaidika sana, mkuu wa chuo, na ushauri elekezi ambao tunaupata kutoka kwenye chuo chako kwenye miradi yetu ya majenzi. Sasa hivi kama wizara tunatekeleza miradi mingi ya majenzi, na mradi mmojawapo kinara ni ule unaoitwa Higher Education for Economic Transformation. Huu ni mradi ambao thamani yake ni takriban trilioni 1 ya Kitanzania na unalenga maeneo mawili makubwa au matatu. Kwanza, kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa maana ya majenzi, lakini pili, kuboresha ujuzi wa walimu. Kwa hiyo tumetoa scholarship nyingi, watumishi, wakufunzi, waadhiri wakasome vizuri ili waweze kutoa elimu nzuri. Lakini pili, tumeboresha mitaala yetu ili mitaala iweze kuendana na mahitaji ya soko, na naamini chuo chetu cha Arusha na chenyewe kimefanya hayo, ili basi wahitimu tunaowaona siku ya leo wakaweze kuwa relevant kwenye soko la ajira. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni wafaidika wakubwa kabisa wa ujuzi unaopatikana hapa, kwa sababu washauri wetu elekezi kwenye shughuli zetu za majenzi tunawatumia kutoka hapa ATC.
Ninayo furaha kubwa kuwapongeza kwa dhati wahitimu wote wa mwaka huu kwa kufaulu masomo yao vizuri na hivyo kutuwezesha sisi sote leo tukutane hapa kusherehekea ufaulu huo. Hongereni sana wahitimu. Kipekee kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati na pongezi kwa wafanyakazi wote wa Chuo cha Ufundi Arusha kwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kuwawezesha vijana hawa ambao leo wanapatiwa vyeti kufanya vizuri. Najua walianza wengi sana na wengine wameishia katikati. Kwa hivi hongereni sana walimu kwa kazi yenu nzuri. Napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali, mashirika ya ndani na nje ya nchi, vyuo washirika wa ndani na nchi na nje ya nchi, pamoja na watu binafsi kwa michango yao mbalimbali ambayo imekiwezesha chuo hiki kutekeleza majukumu yake vizuri katika nyanja za ufundishaji, lakini pia katika utafiti na kutoa huduma kwa jamii. Sherehe hii ya mahafali ni uthibitisho dhahiri wa mchango wao mkubwa katika kutekeleza utekelezaji mzuri wa majukumu ya chuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Bodi ya Utawala wa Chuo cha Ufundi Arusha imeendelea kufanya kazi kubwa katika kutekeleza na kusaidia taasisi ili kuimarisha utekelezaji wa majukumu ya taasisi hii. Kama alivyoeleza mkuu wa chuo katika risala yake, chuo kipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa miradi yake ikiwepo ujenzi wa kituo mahiri cha Kikuletwa, lakini pia ujenzi wa hospitali ambayo hivi karibuni inakaribia kukamilika na itaanza kutoa huduma mwezi Machi mwaka ujao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.